Mfahamu Bobrisky, mwanaume aliyebadili jinsia na tabia kwa ujumla. Of course naweza nikasema nashangaa sana kwa mwanaume ukikutana na hizi picha au hizi video ukaweza kumtamani ukadhani ni mwanamke pasipo kujua umeweza kumtamani mwanaume mwenzako. Kwa jina kamili yeye anafahamika kama ambavyo wengi tunamfahamu, anafahamika kama Bobrisky, lakini yeye anaitwa Okuneye Idris Olanrewaju ambaye pia alizaliwa mwaka 1991 na kuweza kusoma kwenye shule mbili tofauti katika level yake ya sekondari, Kings High School na Okota High School kwenye masomo yake ya sekondari. Lakini baada ya hapo aligraduate katika fani ya uhasibu, yani accounting, kwenye chuo kikuu cha Nigeria, yani University of Lagos. So kama nilivyokuambia, kwa jina kamili anaitwa Okuneye Idris almaarufu kama Bobrisky, amezaliwa mwaka 1991, na hapo unaweza kukalculate mpaka sasa hivi 2024 ana miaka kama mingapi. So kwa wale wenzangu ambao pia wapenda mitandao, wanaotumia mtandao wa Snapchat sana, nahisi umeshakutana na picha za huyu mtu. Kiuhalisia ni mwanaume aliyeamua kubadilisha maumbile yake na kuwa kama ya mwanamke, yani namaanisha kuwa shoga. So Bobrisky ndiye shoga tajiri zaidi na inafahamika hivyo. Bobrisky ndiye shoga tajiri zaidi Afrika na ndiye shoga anayetembea na mabilionea wakubwa zaidi Afrika. Umeona? So hicho unatakiwa ukifahamu. Lakini kwa sasa yeye anatambulika kama mwanamke na yeye anapenda watu wamtambue hivyo na sio mwanaume. Na hata ukiingia kwenye mtandao wa Google ukamsearch Bobrisky, mambo yake yote amewekewa ha na sio his. Maana yake hapo sasa ni Kiingereza. Yaani ha ni kwa mwanamke na his ni kwa mwanaume. Lakini kwa details zake zote ukigoogle utakuta amewekewa ha, so hata Google inamtambua yeye ni mwanamke. Na huwa yeye anachukia sana kuona kuwa kuna watu wanamchukulia kama mwanaume. Yeye anatamani kuchukuliwa kama mwanamke mwingine. Pia yeye anasema anatarajia kuolewa na mchumba wake hivi karibuni. So lakini kabla ya kutoa taarifa hiyo bwana, kuhusiana na story ya Bobrisky, yeye ameweza kukutana na kesi mbalimbali ambazo zinamkumba sasa hivi, na mpaka tunavyozungumza yupo anatumikia kifungo cha miezi 6 gerezani. So mapema tu mwezi huu Aprili 2024 Bobrisky alikamatwa na kitengo cha polisi kule nchini Nigeria kwa kosa la kuchezea pesa za Nigeria. Pesa za Nigeria zinafahamika kama Naira. So yeye wakati uchunguzi unaendelea na EFCC, ilionekana kabisa kwenye mitandao ya kijamii video mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonyesha Bobrisky akitupa pesa juu, lakini pia akizitupa juu zinadondoka na zikanyaga hivyo. Umeona? So ile ilikuwa ni moja kati ya kudhalilisha pesa za nchi ya Nigeria. So baada ya hapo Bobrisky akawa ameingia katika hiyo kesi na mpaka sasa hivi ameweza kufungwa na kuweza kutumikia kifungo cha miezi 6. Ndo kwanza ameanza kabisa kuweza kutumikia hizo miezi 6 ndani ya gereza. Lakini pia hii story ya kuhusiana na hii kukamatwa Bobrisky tumeshaisogeza hapa ndani ya Kiswahili TV, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa Kiswahili TV hii taarifa pia umeshaipata, kwa sababu cha kushangaza zaidi yeye ndiyo anafahamika Google wanamfahamu kama ni mwanamke, lakini ni mwanaume. So kwa upande wa Nigeria wanamfahamu kama mwanaume, so wameweza kumfunga katika gereza la wanaume. Umeona? So hiyo Aprili 12 yeye alikamatwa na kufungwa gerezani, lakini pia kwa kosa ambalo ameweza kukamatwa nalo ni kosa ambalo haliwezi likatolewa dhamana yoyote. Yaani ile ni kosa ambalo ni la moja kwa moja mpaka gerezani. Umeona? So hizi ni taarifa ambazo pia tulizileta hapa. Mpaka sasa hivi Okuneye Idris Olanrewaju au Bobrisky anaendelea kutumikia kifungo chake. So hao ni machache ambayo pia nadhani ulikuwa yafahamu. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa.